Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Juni 11 mwaka ule wa 2026, siku ya Alhamis. Mada inasema mtazame Yesu. Je, umewahi kutamani kumwona Yesu unapohisi kukatishwa tamaa? Jitazame katika ndoto hii. Nilionekana kuketi katika hali ya kukata tamaa kabisa, mikono yangu ikiwa usoni mwangu, nikitafakari hivi: kama Yesu angekuwa duniani, ningemwendea, nianguke miguuni mwake na nimweleze mateso yangu yote. Asingenikataa, ningepata neema machoni pake, nami ningempenda na kumtumikia daima. Wakati huo huo, mlango ukafunguka na mtu mwenye umbo na uso wa kupendeza akaingia. Alinitazama kwa huruma na kusema, "Je, unatamani kumwona Yesu? Yupo hapa na unaweza kumwona ikiwa unatamani kufanya hivyo. Chukua kila kitu ulicho nacho na unifuate." Nilisikia jambo hili kwa furaha isiyoelezeka, na kwa furaha nikakusanya kila kilicho changu, kila kitu kidogo kilichokuwa cha thamani, na kumfuata kiongozi wangu. Aliniongoza hadi kwenye ngazi iliyoinuka na iliyokuwa dhaifu kwa kuonekana. Nilipoanza kupanda ngazi hiyo, alinitahadharisha kukaza macho yangu juu daima, nisije nikapata kizunguzungu na kuanguka. Wengi waliokuwa wakipanda ngazi hiyo walianguka kabla ya kufika kileleni. Hatimaye tukafika kwenye ngazi ya mwisho na kusimama mbele ya mlango. Hapa kiongozi wangu alinielekeza niache kila kitu nilichokuwa nimebeba. Kwa furaha nikaviweka chini. Kisha akaufungua mlango na kuniambia niingie. Kufumba na kufumbua, nikajikuta nimesimama mbele ya Yesu. Hakukuwa na shaka juu ya uso huo mzuri. Mwangaza wa rehema na ukuu uliokuwa ukimng'aria usingeweza kuwa wa mtu mwingine yoyote. Macho yake yaliponitazama, nilijua mara moja kwamba alikuwa anafahamu kila hali ya maisha yangu na kila wazo na kila hisia ya ndani ya moyo wangu. Nilijaribu kujificha dhidi ya macho yake. Nilihisi kushindwa kustahimili macho yake yachunguzayo. Lakini alinikaribia kwa tabasamu na akaweka mkono wake juu ya kichwa changu, akasema, "Usiogope." Sauti yake tamu ilisisimua moyo wangu kwa furaha ambayo sikuwahi kuipata kabla. Nilijawa na furaha kiasi kwamba sikuweza kusema neno lolote, bali kwa kushindwa kustahimili furaha isiyoelezeka, nilianguka kifudifudi miguuni mwake. Nilipokuwa nimelala pale bila kujiweza, mandhari ya uzuri na utukufu ilipita mbele yangu, na nikahisi kana kwamba nimefikia usalama na amani ya mbinguni. Hatimaye nguvu zangu zikarudi, nikainuka. Macho ya upendo ya Yesu bado yalikuwa juu yangu, na tabasamu lake lilijaza roho yangu kwa furaha. Uwepo wake ulijaza moyo wangu kwa heshima kuu na upendo usioelezeka. Ndoto hii ilinipa tumaini na imani, na uzuri na urahisi wa kumtumaini Mungu ulianza kuchomoza katika roho yangu iliyokuwa gizani. Ellen G. White Early Writings, ukurasa wa 79 hadi 81. Katikati ya changamoto za maisha, tunapaswa kukaza macho yetu kwa Yesu na kile anachofunua kuhusu upendo wa Mungu kwetu. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, Ni tumaini gani unaweza kuchukua kwa ajili yako mwenyewe sasa hivi kutoka katika kile kilichoandikwa katika Warumi sura ile ya 8 aya ya 18 na aya ya 28? Hii ni Juni 11 mwaka wa 2026, siku ya Alhamis, tukiangazia mada isemayo mtazame Yesu. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.